Akiwa mjini Njombe katika mtaa wa Mpechi katika eneo la Lutilage, kijana huyo amejikuta katika wakati mgumu baada ya kuzungukwa na kundi la watu akiwemo aliyekuwa baba mwenye nyumba wake na kisha kuanza kumpa kichapo kwa madai ya kwamba amekosa maelezo ya kutosha kuhusu umiliki halali wa mali hizo. Miongoni mwa vitu ambavyo amekutwa navyo ni pamoja na magodoro, mtungi wa gesi, TV na baskeli, ambapo miongoni mwa kundi hilo wamejitokeza watu ambao wamekariri kuwa ni vyao, akiwemo mzee aliyekuwa amempangisha baada ya kubaini kijana huyo ni mwizi kabla ya kumfukuza nyumbani kwake. Na hapa Luo Mgeni anaeleza.
Maana alikamatwa na watu wakaja pale wakasema wametuibia nguo nini. Kwa hiyo mimi nikasema bwana we, maliza mwezi huu uende sehemu nyingine, mimi siwezi kukaa na mtu. Nikampa na hela ya kwenda kuanzia maisha, nikampa na hela aende akaanzie sehemu nyingine akakodi, kwa sababu ghafla. Basi alipoenda, basi nikasema nikikuona hapa nyumbani, nitajua we mwizi, umekuja kuiba tandiko la nyumbani na vifaa alivyochukua hivi hapo, vindoo na sahani. Binti akasema hivyo ndivyo na vya kwako, na tandiko ni la binti.
Baadhi ya wakazi walioshiriki kumdhibiti kijana huyo ni pamoja na diwani wa kata Luponde Edgar Mtitu, ambaye anasema baada ya kuona kijana huyo ana hatari ya kuuawa, kama kiongozi akalazimika kupiga simu katika vyombo vya ulinzi na usalama, huku wengine wakisema amechoshwa na mikasa ya wizi mjini Njombe.
Cha kwanza nilianza kuzuia ili watu wasimdhuru zaidi, lakini polisi waje, nimepiga simu polisi, polisi wamekuja, wamemchukua, wameenda naye. Lakini kimsingi polisi wanataka watusaidie. Wanapowachukua watu vibaka hawa, wanafika kule wanawaachia, wanarudi, nalo pia ni tatizo. Huku mtaani kunakuwa hakueleweki.
Lazima tuseme ukweli, limekithiri. Vijana wengi wameacha kufanya kazi za msingi, wamejiingiza kwenye hili genge la utapeli au la uvibaka, na uwezo wa kulikomesha hili jambo lipo kama jeshi la polisi litaamua kusimama kweli kwa dhati.
Mara baada ya kuwasili gari la polisi eneo la tukio, kijana huyo akajihisi kuokoa maisha yake na kisha kukimbilia ndani ya gari, jambo ambalo linawaibua maafisa wa polisi kutoa elimu kwa wananchi juu ya mikasa ya wizi na namna ya kukomesha.
Kuja mnatoa ushahidi mahakamani, mkiitwa kutoa ushahidi mahakamani lazima atafungwa tu. Sasa kama mahakamani hamji, nyinyi sijui nini mnakaa nyumbani, mnaletewa samaki hamfiki. Sasa mahakama itafanyaje? Itamfungaje bila utaratibu? Mahakama anamwachia anarudi. Kwa hiyo akirudi mnasema sisi tunawaachia. Sawa? Leteni basi hizo vitu zake basi nani yetu.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.